Yes, bana, siku zote kwenye maisha ya kawaida mama ndio anakuwa na huruma sana. Mama ndio anakuwa na huruma hasa na watoto, tumekuwa tukifahamu hivyo na mara zote amekuwa akimhurumia mtoto. Sasa mara baada ya Lionel Messi La Pulga kuhamia kwenye ligi ya Marekani na kuanza kucheza soka kule, wamama ama kina mama wa baadhi ya wachezaji wa klabu za Marekani wamekuwa nao pia wakilalamika kile ambacho anakifanya Messi kule bana, si mchezo, si mchezo kabisa. Kwa wamekuwa wakilalamika kama Messi hivi anawafanyia namna gani vipi wale wachezaji ama watoto wao, sijui naeleweka vizuri. Kwa hiyo ndicho ambacho kinafanyika, na mimi nakusogezea taarifa hapa upate kujua nini ambacho Lionel Messi La Pulga amekifanya na nini ambacho wazazi pia wanakilalamikia hasa mara baada ya mambo mengi kutokea. Kumbuka kulike, kucomment, kushare, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Tembelea mitandao yetu ya kijamii pia Facebook, Instagram na Twitter @VOT_media. Utatupata vizuri na utashare na sisi zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa baadhi ya wazazi ambao watoto wao ni wachezaji wa ligi ya Marekani wenyewe wametoa malalamiko dhidi ya Lionel Messi La Pulga kuwaonea vijana wao wakidai uwezo wa Messi ni uwezo mkubwa tofauti na watoto wao ambao wanacheza ile ligi ya ndani ya pale Marekani, yaani kwamba Messi uwezo wake umekuwa wa daraja la juu tofauti na wachezaji ambao wanacheza ligi ya Marekani. Sasa mama wa mchezaji anaitwa Jack McGlynn, mchezaji wa Philadelphia, yeye amenukuliwa akisema kwamba sio haki, tangu Messi ajiunge na Inter Miami hakuna anayeweza kumzuia. Inajulikana yeye ni bora zaidi kuliko watoto wetu, na hii inafanya wanaanza kujihisi vibaya. Kwa hiyo watoto bana wanaanza kujihisi namna gani, vipi? Mbona huyu anacheza vizuri kuliko sisi? Mbona kama sio daraja la kucheza hapa? Kwa hiyo wazazi wameanza kulalamika kwamba bana Messi, uwezo wako bana tunajua we ni kiwango cha dunia, mbona kama unawaonea sana watoto wetu? Kwa hiyo mama wa mchezaji Jack wa Philadelphia yeye alinukuliwa akisema hivyo. Lakini mama wa mchezaji wa Orlando City ambaye pia kutaja jina lake na wala jina la mtoto wake, ila ana mchezaji ambaye anacheza pale Orlando City, yeye anasema kwamba Messi ni mchezaji mzuri, lakini kuhusu usawa anatakiwa acheze dhidi ya watu wa kiwango chake cha ustadi na kuacha kuwafanya watoto wetu wajihisi wao ni dhaifu. Yaani watoto wanajichukulia poa, da, yani Messi anacheza hivi, sisi tunacheza vipi? Wazazi wanakuja hapa na kuanza kulalamika kulingana na kile ambacho kinafanywa na Lionel Messi La Pulga. Nadhani haya mambo yametokea. Messi si tu kwenye soka la Marekani, hata soka la Ulaya kuna watu wamepata shida sana. Watu wamepata shida sana. Kuna beki mmoja hivi anaitwa Boateng, alishapigwa chenga moja hivi, yeye mwenyewe anakumbuka, alishindwa kunyanyuka. Kwa hiyo mambo ya kawaida, hata ligi ya EPL wamenyanyaswa watu sana, Arsenal na vilabu vingine, United, hata pale pale Spain watu wamenyanyaswa, lakini wazazi wameanza kuwa wanakuwa wakali bana, inakuwaje daraja lake kama si daraja la kucheza huku? Wewe unachukulia vipi hili? Maoni yako ni yapi pia kuhusiana na hiki ambacho wazazi wanakilalamikia? Wako sawa? Na kama wako sawa kivipi, hawapo sawa pia kivipi? Weka komenti yako hapo chini. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu pana kwa dimba, niite Jacob Mlai, mwanamichezo pekee mwenye uwezo kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Tuko hapa, hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote. Tukutane wakati mwingine. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.